Tushamaliza. Na hivi vitu tulivyochukua hapa ni vitu vichache tu vimerejeshwa wiki mbili zilizopita nyuma. Sasa nakwambia hivi, kuanzia kesho mpigie mtu ambaye ulimdhamini arejeshe pesa pale.
Mnasababisha watu wanakufa kwa ajili yenu. Mnasababisha watu wanagombana kwa ajili yenu. Sasa natoa moyo wa mmoja kabla ya mwingine.
Hivi wewe umetoka hapo umeenda kusema kwamba mimi nimemsema hivi hivi kweli? Wewe wakati unamsema
Wewe ishie hapo hapo tena, ishie hapo hapo. Una hakika mimi nimeongea? Una uhakika? Kama kukwambia wewe ndio uleka mada mezani tukaichangia yote, na mimi sikuongea sana maana ikaniuma akaenda kumwambia sasa.
Huu si ubwasa huu?
Yaani mwenzako ninavyokuambia hapa hela sijapata, nimezunguka kila sehemu, nimetafuta hela kadri niwezavyo, hela sijapata kweli mwenzio.
Kwa hiyo nikusaidiaje? Nikusaidie nini unavyoniambia huna hela? Shida zangu mwenyewe zinanitosha.
Yeah. No, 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 no. Ikausha damu inachanganya vijana, mabinti hadi wazee, inafanya nyumbani washindwe kuelewana kabisa. Kausha damu kweli nyumbani umeleta vita, wewe ndo sababu majirani wagombane kila kukicha. Kausha damu unaweza nimaliza, ukachukua hadi nyumba yangu. Kausha damu unaweza nimaliza, nikaterekeza familia yangu. Kausha damu, oh, oh, oh. Kausha damu, oh, yeah, yeah, yeah. Kausha damu, yeah, yeah. Kausha damu, ah.
Kocha kukuomba mfuate huyo Hepi. Hapa ni barabarani tunatiana mikosi upo.
Yaani nitaanza na nyie kwanza. Nyie wambea, nyie mrusha mada na wakaamua nitawakanyaga. He.
Kakanyage ulo kanyaga huko, sio uje tukanyagesie. Kaongea mwingine kesi je kwangu bibi inahusu.
Yaani kwa taarifa yako sio leo kama nyie mnachambia Amila. Yaani ninavyokuambia, nitakuwakanyaga nyie na kesho na watafuta mbwa nyie.
Mama, mtoto mdogo ni yule ambao leo mzaa moja mzaa mkubwa mwenzio. Kama wewe unachambia mila sisi tunachambia na sisi tunalo. Nyio.
Sasa bro, nadhani tushamaliza. Na hivi vitu tulivyochukua hapa ni vitu vichache tu vimerejeshwa wiki mbili zilizopita nyuma. Sasa nakwambia hivi, kuanzia kesho mpigie mtu ambaye ulimdhamini arejeshe pesa pale. Nadhani umenielewa.
Nimekuelewa vizuri. Sasa kaka, ungesubiri hata kidogo.
Tusubiri nini?
Walau hata kidogo.
Tusubiri nini?
Ni mtaarifu.
Nishamaliza bro. Nishamaliza, sihitaji maelezo mengi.
Lakini kaka, kumbuka kitu kimoja. Mimi nilikuja pale kwenu kama mdhamini tu.
Nikaanza tulikuuliza maswali utuambiaje? Utuambia unamwamini huyu mtu na uwezo kurudisha hiyo pesa.
Ni kweli unayoyaongea. Kuchukua vitu vyangu mimi inahusiana nini?
Tunaangalia kwa wewe ulikuja kumdhamini, si ni kielele chako? Dhiki zenu na umaskini wenu. Tunakwambiaje? Hivi vitu kesho tunakuja kuchukua vingine.
Kigoboy.
Naam.
Nimekuita hapa. Kuna swali nataka nilijue juu ya wewe na mke wako na mke wangu mimi. Nasikia mke wangu umeenda kukopa mkopo na hii taarifa unayo. Ni kweli?
Kiukweli Kigobora, swala hilo sina uhakika nalo. Ila nakumbuka kuna siku moja mke wangu aliniambia mke wako anataka akachukue mkopo.
Kigoboi, Mpaka kukuita hapa na kukuuliza haya maswali, tumeshafanya upelelezi wa kutosha kuhusiana na hili swala la kuchukua mikopo. Inafahamika kwamba wewe na mke wako na mke wa Kigobora mmeshiriki hili swala. Sasa mbona wewe unakataa hili swala?
Nashangaa.
Mimi sikatai wala sikubali. Hapa kichwani ninabaki na kigugumizi. Kwa sababu mke wako Kigobora na mke wangu mimi ni marafiki. Sasa nilikuwa naomba mnipe muda nikajaribu kumuuliza mke wangu.
Dada, unaosema ni kweli, lakini kumbuka mke wangu hajui chochote. Unachukua vitu vyangu. Akuta vipo. Mimi nafanya nini?
Hiyo hatuna shida kulifahamu bosi wangu. Haituhusu kabisa.
Sasa kuta vitu havipo, mimi hapa nafanya nini?
Utajua mwenyewe. Nadhani nishamaliza bro. Nishamaliza.
Sasa kuta vitu hamna mke wangu.
Nishamaliza.
Mimi namwambia nini sasa?
Haya yatuhusu. Na ikifika kesho hujaleta hayo marejesho, tunakuja kuchukua vingine.
Yalo Ken. Uko wapi? Njoo na boda kwa Makitonga sasa hivi hapa. Sasa hivi hapa. Haya. Brother, shuka ushirikiano wako.
Hivi tulivyochukua ni baadhi tu. Kesho.
Hii sio haki kabisa. Hii sio haki. Hiyo pesa sijala hata shilingi 100 ya huo mkopo.
Hatujui.
Kigoboi, wewe ni kijana mpole sana.
Naam.
Ila kuwa makini sana, wanawake na mbinu nyingi sana. Usije ukasababisha siku nikakuweka mikononi mwangu. Utajuta kuzaliwa. Sawa?
Sawa.
Kigoboi, nadhani unamfahamu vizuri Kigobora. Ni mkali sana na ni mtata sana. Sasa lifanyie kazi hili swala.
Sawa. Mimi nitalifanyia kazi swala hili.
Haya. Sisi tumemaliza.
Sawa sawa.
Sisi tumemaliza. Tuweze.
Hamna shida.
Yeah. No, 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 no. Ikausha damu inachanganya vijana, mabinti hadi wazee, inafanya nyumbani washindwe kuelewana kabisa. Kausha damu kweli nyumbani umeleta vita, wewe ndo sababu majirani wagombane kila kukicha. Kausha damu unaweza nimaliza, ukachukua hadi nyumba yangu. Kausha damu unaweza nimaliza, nikaterekeza familia yangu. Kausha damu, oh, oh, oh. Kausha damu,
We mwanamke, tulia hapo hapo.
kausha damu, yeah, yeah. Kausha damu.
Hivi Sharifa, nasema bora nilivyokuona. Huu mguu unaouona huu ulikuwa unaelekea kwako. Nimekutafuta sana, nikaona leo bora nije kwako. Sharifa, kipindi umenifuata ili nikuwekeza maana kwenda kuchukua mkopo wako, nilikubali. Tena nikakuonea huruma, nilikusaidia kama dadangu. Lakini leo hii hujarejesha mkopo wa watu. Hii imesababisha mpaka amechukua vitu vyangu vya ndani. Huu si ubwasa huu?
Yaani mwenzako ninavyokuambia hapa hela sijapata, nimezunguka kila sehemu, nimetafuta hela kadri niwezavyo, hela sijapata kweli mwenzio.
Kwa hiyo nikusaidiaje? Nikusaidie nini unavyoniambia huna hela? Shida zangu mwenyewe zinanitosha.
Imdodo mamea mwalini mdodo. Imdodo mamea mwalini mdodo. Walume ni wadodo, mame ni wadodo. Walume nanao, tate nanao, wamame nanao. Imdodo mamea mwali mdodo. Imdodo mamea mwalini mdodo. Imdodo tetea mwalini mdodo.
Mume wangu, mbona umerudi umechoka hivi? Vipi ulikotoka huko ni kwema?
Hivi mke wangu,
Abe mume wangu.
Juliana alimwambia kweli mume wake kuhusu swala la mikopo?
Hapana mume wangu. Juliana alipomwambia kuhusu swala la mikopo mume wake alikataa kabisa katu katu. Na ndio maana hata siku wakati tunaenda kwenye mikopo.
Kama unavyojua rafiki yangu, mume wangu amepata taarifa ya msiba na ameshakwenda.
Ni kweli mume wangu. Maana Tulipofika tu pale nyumbani kwake, mume wake amepigiwa simu na amepewa taarifa ya msiba, ameshaenda msibani.
Sasa itakuwaje kuhusu swala la kwenda kusaini pale?
Mume wangu, twende tu tukajaribu huko, labda anaweza kumsaidia, maana sehemu ya kusaini mdhamini mume wake amemruhusu tu akasaini.
Sijui kama watakubali. Labda twende tukajaribu. Sawa.
Ndio maana tukaamua kukudanganya wewe hadi kule ofisini kwa afisa mikopo ili aweze kupata zile pesa.
Sharifa, hivi unajua umesababisha ugomvi kiasi gani ndani ya nyumba yangu? Mimi na mke wangu hatuelewani sababu yako wewe. Vitu vyangu vimechukuliwa kwa sababu yako wewe. Sijala hata shilingi 100 ya mkopo wako wewe. Leo hii mimi niwe sababu kubwa mke wangu ananiona sifai, fala, mjinga, mpumbavu kwa sababu sijamshirikisha. Kwa sababu yako wewe.
Sasa Manywele, mimi si kama ni mdogo wako tu, kuwa kama vile umemsaidia mdogo wako, maana mimi mwenzako hapa nilipo sina hata hela. Kwanza ni nashukuru tu kwa kweli, utakuwa umenisaidia sana.
Mkopo uchukue wewe, pesa ule wewe kwa matumizi yako wewe binafsi. Sijala hata shilingi 100. Leo hii vitu vinakuja kuchukuliwa vya kwangu mimi. Kwa hiyo hajaje uchukua vya kwako? Sasa sikiliza. Tena nisikilize kwa umakini sana. Lazima tugawane maumivu. Siwezi kukubali. Lazima tugawane maumivu. Kopa kopa tu. Shenzi wewe.
Ehe, bora nimekuona wewe mwana Isaya yangu. Hivi wewe umetoka hapo umeenda kusema kwamba mimi nimemsema hivi hivi kweli? Wewe wakati unamsema
Wewe ishie hapo hapo tena, ishie hapo hapo. Una hakika mimi nimeongea? Una uhakika? Kama kukwambia wewe ndio uliweka mada mezani tukaichangia yote, na mimi sikuongea sana, maana ikaniuma akaenda kumwambia. Sasa
Bibi Pumu kapumulia chooni eti ngongo ngongo. Wewe kilichokufanya uchangie mada ni kitu gani? Wewe mwenyewe si ulikuwa unamsema?
nimechangia sababu umeweka mezani, ingekuwa ituhusu wote pale usingeweka mada mezani tuchangie. Umeiweka tumeichangia.
Wewe hata wewe mwanamke mzima mbea, unamchangia mwenzi afu unaenda kusema mwangalie.
Tena nitakuzibua wewe, nikikuangalia hata hapa hujai na kumudu ujue.
Kwa hiyo mke wangu umediriki kunidanganya mimi na maafisa mikopo?
Ni kweli mume wangu, sikuwa na jinsi, kwa sababu ana shida na zile pesa, ndio maana nikaamua kufanya hivyo.
Sitaki kabisa swala hilo. Sitaki kabisa. Mambo gani sasa?
Hivi kati ya mimi na wewe nani ambaye hajai kwa mwenzie? Yaani wewe nikikuangalia kama mshikaki wa mia unauza barabarani, mama kama una uwezo gusa.
Meli nitakuzibua tena, nitakanyaga kanyaga wewe.
Jirani yupo lakini msijae.
Nitakubutua. Ndo ajaye ndo asijae.
Gusa.
Sasa mimi nataka ajaye ninavyokubutua.
Gusa.
Hata wewe nakushindwa.
Gusa. Wewe yaani leo nakubabua mwaka.
Wewe nini? Koma kwa nini? Wewe nini? Wewe unasemaje?
Wewe.
Wewe unasemaje?
Tulia, tulia.
Wewe unataka niache nikamuoneshe, niache nikwambie.
Tulia, tulia wewe.
Niache. Wewe kama nakusu.
Ndio maana mnatembea watu wengine mnakosa wanaume.
Wewe hapo nitakurudisha naye.
Tulia.
Na shida kwa leo nakwambia niache.
Toka huko.
Mbwa nini wewe?
Tulia.
Hapo wewe.
Tulia wewe, tulia wewe.
Niache nikamuonesha njui mimi vizuri ya njui.
Wewe, wewe. Nakupiga na mimi ujue.
Niache unipue.
Maana mnakosa wanaume nyinyi wanawake.
Nikwambia na shida kwa leo.
Twende huko.
Mbwa niache.
Twende huko.
Yaani niache.
Yaani nitakutafuta mbwa, yaani lazima nikutafuta unijui.
Watu ambao hajaleta fedha mpaka sasa tuwapigie simu. Maana muda azidi kwenda afu sioni pesa. Kwa hiyo uangalie kwanza ndio ngapi hawajarudisha pesa mpaka sasa hivi tuwapigie.
Kuna majina kama ya watu 7 ambao hawajarudisha pesa.
Mnasababisha watu wanakufa kwa ajili yenu, mnasababisha watu wanagombana kwa ajili yenu. Sasa natoa moyo wa mmoja kabla ya mwingine.
Ken.
Ndio afande.
Idi.
Naam afande.
Nimeita hapa kuna jambo moja tu nataka tuzungumze. Katika mtaa huu kuna matukio mengi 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 sana yanajitokeza. Sasa nyie kama vijana wa mtaa huu mnawezaje kulisaidia jeshi la polisi?
Ni kweli afande, matukio ni mengi sana ambayo yanajitokeza ndani ya mtaa wetu. Lakini kiukweli afande, sisi hatuhusiki na chochote afande.
Naam afande. Samahani kwa swali nikuulize.
Bila shaka uliza tu.
Naam afande. Katika mtaa wetu kuna vijana wengi sana, lakini wakati na mimi na ndugu yangu kuja kutohoji maswali kama hayo. Kwa nini?
Hey, boss. Boss. Ofisini, boss. Ofisini njoo boss.
Nimewaita hapa nyie kama vijana wa mtaa huu au kama raia wa mtaa huu. Najua kabisa kwamba raia ni wepesi kuwafahamu wahalifu kuliko hata jeshi la polisi. Kwa hiyo vijana, nahitaji ushirikiano wenu. Mtakaponipa ushirikiano wenu, ni rahisi sana kuwapata hawa wahalifu. Kwa kikubwa ni ushirikiano wenu vijana.
Naam.
Sawa afande.
Sawa sawa.
Hilo halina shida afande.
Sawa.
Mume wangu.
Ambie mke wangu.
Nilikuwa nimekwenda kwenye shughuli ya Mabonge, alinialika mume wangu na leo ndo tarehe yake imefika mume wangu.
Kwa Mama Bonge. Sasa mimi sitaki uende kwa Mama Bonge kwa sababu unatambua fika ugomvi wangu baina yangu mimi na mume wake. Sitaki uende.
Kwa mume wangu, ugomvi wa mume wa Mama Bonge na wewe inahusiana na mimi.
Nimeshasema sitaki uende huko kwa Mama Bonge.
Sasa mimi naenda, unune usinune, shauri yako.
Sasa hivi umekuwa mwenye mji wewe.
Utajua mwenyewe.
Unanijibu mimi hivyo wewe?
Utajua.
Hivi wewe mwanamke unataka nini mimi? Unataka paka nije nikufanye nini wewe? Paka nije nipate makesi ya bure hapa. Yaani huyu mwanamke kila siku vigodoro vigodoro. Dawa yako ipo. Wewe dawa yako ipo inachemka.
Yeah. No, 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 no. Ikausha damu inachanganya vijana, mabinti hadi wazee, inafanya nyumbani washindwe kuelewana kabisa. Kausha damu kweli nyumbani umeleta vita, wewe ndo sababu majirani wagombane kila kukicha. Kausha damu unaweza nimaliza, ukachukua hadi nyumba yangu. Kausha damu unaweza nimaliza, nikaterekeza familia yangu. Kausha damu, oh, oh, oh. Kausha damu, oh, yeah, yeah, yeah. Kausha